Morris Abraham, unapozungumzia a pure talent, yani mchezaji halisi wa mpira wa miguu, unamzungumzia Morris Abraham. Morris ni binadamu aliyezaliwa kucheza mpira tu. Kuna binadamu anazaliwa alafu anafanya shughuli nyingine nyingi. Leo amekuwa mkulima, kesho anauza ubuyu, kesho kutwa anacheza mpira, kesho kutwa mpiga picha. Lakini kwa Morris Abraham yeye amezaliwa kucheza mpira tu, ni pure talent, ni talented iliyonyooka kweli kweli. Morris Abraham ni mtu ambaye amekulia kwenye maisha ya mpira wa miguu. Kipindi pekee ambacho Morris hajacheza mpira ni kipindi ambacho bado hajazaliwa, lakini baada ya kuzaliwa Morris akaanza kuutumikia mpira wa miguu. Makuzi yake tunayafahamu, ni mtoto wa siku hizi ambaye amezaliwa dunia ikiwa iko wazi kwenye utandawazi. Maana yake tumemwona Morris Abraham akiwa kwenye academy ya Alliance, tangu anaingia anakuzwa, anatoka hapo anakuja kujiunga na timu ya taifa ya Tanzania under 17 mpaka anakwenda anakuwa nahodha wa timu hiyo ya taifa. Wanakwenda Gabon, wanashiriki AFCON ya vijana. Kote huko sisi tunamwangalia Morris makuzi yake, tunaangalia development yake, tunaangalia talent yake. Anatoka hapo anakwenda nje ya nchi, Ulaya. Morris anakwenda anafanya balaa kubwa huko. Baada ya kufika muda tukasema Morris, sasa inatosha, njoo ujiunge na taifa kubwa Simba Sports Club. Kwa hiyo tumepata mtu sahihi sana. Morris ana uwezo wa kucheza kushoto, ana uwezo wa kutoka kulia, na uwezo wake mkubwa wa kumiliki mpira. Unajua mpira haumilikiwi mguuni, mpira unamilikiwa akilini. Sasa Morris Abraham ana uwezo mkubwa wa kumiliki mpira kwenye kichwa chake, alafu ana transform yale material kutoka kwenye kichwa kuja mpaka kwenye miguu yake, uweze kuchukua mpira kwa Morris Abraham. Sasa huyo ndio Morris. Ukiangalia na exposure hii aliyoipata ya kucheza mpira Serbia, tukasema sasa huyu kijana ni wakati wa kuja kuitumikia Simba Sports Club. Baada ya kuja hapa Tanzania tukasema subiri kwanza, acha tu tumpe muda mwalimu Fadlu amwangalie vizuri, ajiridhishe. Baada ya Morris kufanya mazoezi siku hizi mbili tu, mwalimu akasema huyu mpeni mkataba na mhitaji.